Karibu ili uwe mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Bwana, mambo ni aje, ni vipi watu wangu? Naamini kabisa mko poa poa kabisa na vitu vingine vinaenda fresh, yani mambo yanaenda sawa sawa kabisa. Lakini kama mambo yako hayaendi sawa, tumuombe Mungu ajalie ili vitu viende fresh, yani viende muru kabisa bana. Hii ni Mega TV Online na karibu sana kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu. Unachotakiwa kifanya ni kusubscribe, yani gusa haya maneno mekundu chini ya video yako aliandikwa subscribe, na kisha unafanya hivyo na kisha unagusa hiyo alama kengele ili unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu, habari zote ambazo zinakuwa kwenye headlines na habari ambazo zinakuwa zina trend, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzinyaka, au vipi bana? Bana, moja kati ya habari ambayo imeonekana kuwa kwenye headlines na habari ambayo imeonekana ku trend siku ya jana mpaka leo hii hapa ni video moja ya msanii DiamondPlatnumz CEO Wasafi Chibu Abduri Denga, au vipi bana? Huyu jamaa ameonekana kwenye video fulani hivi ambayo wengi wamejiuliza maswali, imekuwaje mpaka Diamond amefikia kufanya vitu kaa hizo ambapo haikuwahi kuonekana kwa msanii wa Bongo kufanya vitu kama hivyo. Ameonekana yuko na mdada fulani hivi wakicheza michezo fulani hivi ya kizamani, mchezo wa kurusha ringi, kama chupa imesimama ya soda anarusha ringi na nini. Kwa vitu kaa hizo, wakati chini kukiwa kuna yule pale mnyama sijui ni mdudu au vipi, hatari kinoma noma, yani wanamchezea nyoka na inasadikika kwa wengi wanaosema kwamba msanii kama hivyo Diamond kuonekana yuko na nyoka kwenye video kama hivyo, uwaga ni mambo fulani hivi ya Freemason au mambo fulani hivi ya imani za kishirikina, ndio vitu ambavyo watu wamevifananisha navyo. Hata ukisoma comment chini watu walizo drop kwenye hiyo hapo post ya Diamond au kwenye posti za watu mbalimbali walioposti hiyo hapo video ya Diamond akichezea nyoka akiwa na bidada fulani hivi, hatuzani kwamba walikuwa wanashoot au walikuwa wana hivyo tu, wameamua tu wafanye kitu cha trend kama kiki, sababu shazoeleka WCB au Diamond mwenyewe ni mtu wa kiki, labda akaona kwamba kapoa au vipi. Tumeona kati ya ngoma mbili tatu ambazo pia tumeona zimemrudisha kwenye ramani, yani ni ngoma ambazo zimekubalika, watu wamezielewa kinoma noma. Kwa watu wakichanganya ngoma kuondoka na Diamond anazidi kuondoka na hizo video kama hiyo hapo ya yuko anachezea nyoka na nini, kama hiyo video unayoiona watu wamesema kwamba moja kwa moja hizo ni ishara za Freemason, tena na nyoka mwenyewe mweupe. Akaja akacomment dada yake na Diamond Esma Platnumz akakwambia kwamba ajabu ni kwamba nyoka amuogopi mbwa na paka ndio unaogopa. Zuchu yule paka wetu tumlete na sie. Mama Dangote pia akashuka chini akaangusha comment yake akasema kwamba maajabu sana. Lakini pia Baba Levo akasema simgusi huyo kiumbe aslani abadani. Lakini pia Miss Kigwangala mheshimiwa yeye amesema kwamba nyoka afugiki, babu yangu Sheikh Bakari Lumola 1990 alishasema. Lakini pia kuna huyu mmoja yeye anaitwa Tini anasema Zuchu yupo wapi? Ameona hii kweli, mbona kama anachukuliwa. Okay, haina noma. Lakini kuna huyu mwingine anaitwa Charles Nkunda anasema this is Illuminati, yani ni Freemason kabisa Diamond, leo ndo nimeamini. Lakini kuna huyu hapa Karina anasema Diamond anakosa nuru, anazidi kukonda, sijui shida nini, maskini au ndo ananyonywa damu na Freemason. Huyu King Mwaki anasema sema huyu dada akili yake haipo kwa nyoka, ipo kumshika Diamond na waza. Lakini au mwingine anaitwa Trevor anasema popote palipo na nyoka pakosi kiumbe cha kike, yani Adam and Eve. Okay. Cute Eren anasema kuna watu wanatamani wao ndo wawe huyo nyoka, wao wanashikwa hivyo na Diamond. Okay, haina noma. Kuna wepo mwingine anaitwa Waziri Dero anasema nyoka ni wanyama kama wanyama wengine na wanastahili kuishi vile vile na sio maadui zetu. So big shout out kwa Diamond, umetisha kinoma, nyoka sio wakorofi, ukijiamini hawawezi wakakufanya chochote. Lakini kuna yule anaitwa Daki anasema kwamba hebu acheni ujinga, uje ung'atwe na hilo linyoka ufe, Watanzania tuanze kuhangaika hapa, maisha yako ni maisha yetu, hebu usicheze na maisha yako kama vile una nchi inayokutegemea. Umeona bana. Mwingine anaitwa Mombasa Kenyani anakwambia Simba ni Freemason kabisa, leo ndo nimeamini. Umeona.
Lakini kuna wewe mwingine anakwambia Bakari anasema akikuita Freemason alafu ukatae. Komenti ni nyingi, lakini tuishie kwa sasa hivi na hizo chache. Nikwambie kwa wewe ambaye hujasubscribe, muda ndio huu hapa. Hakikisha umesubscribe na umegusa alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka, habari zinazo trend kama hivi hapa hapa ndo mara pake, habari ambazo zinakuwa kwenye headlines ya vipi bana. Tupate wasaa kuangalia vizuri hiyo clip ya Diamond na maneno yake.